E bwana, inataka kunyanyua meki Magaga, nataka ninye eninyanyua meki, nataka kunya.
Sasa nimepata msaada. Huyu ndo atakuwa msaada wangu huyu.
E bwana, inataka kunyanyua meki Magaga, nataka ninye eninyanyua meki
Niachane na mwenyekiti, huyu ndo atakuwa msaada. Sasa mama yangu kalewa. Hey, chupa imeamka na chai mama, mama.
akunyanyua meki.
Aya.
Sifi, sifi leo, sifi.
Habari yako?
Hapa ni freshi baridi barafu mzuka mwingi,
Unaonekana uko vizuri.
niko fit kabisa.
Samani, nadhani wewe ni mwenyeji maeneo haya.
Yaani baba, mimi hata simizi ukiwauliza wao Maganga mmemjua, wanakuambia Maganga tutamjua, mimi mwenyeji.
Kweli wewe ni mwenyeji. Bwana, nimekuja huku mimi natokea Dar es Salaam. Nimekuja huku namtafuta mchumba wangu.
Wewe mchumba uliambiwa mimi naye, mimi simjui mchumba wala simjui cha msebule. Yaani mimi hapa za kwangu mimi ni mzee wa Wanzuki. Yaani mimi wa chumba zangu Wanzuki, Mbetezi, Moshi, Egongo, labda waema mademu wale wauza Wanzuki wanifikirie tu waseme bana Maganga ba twende tukakutunuku. Anasema namshukuru Mungu wanigea kidogo amu zangu zimeisha. Bila ya hivyo yaani mimi ni mwendo wa Bakari Nondo tu mwamnanili.
Hapana, umenielewa vibaya. Sina maana kwamba mchumba wangu huyo unaye wewe. Ila mimi nimekuja huku kumtafuta mchumba wangu. Labda nikupe tu kiufupi. Mimi mchumba wangu ni artist, yani ni msanii. Kwa hiyo wamekuja huku na wenzio wamekuja kushuti. Na simu ya mwisho alionipigia ameniambia kuna matatizo makubwa yamewatokea. Kwa hiyo nikasema kwa sababu mchumba wangu katokea na matatizo makubwa mazito, ngoja niende nikamtafute. Iko ndicho kilichonileta, kwa sababu alivyonipa maelekezo tu. Baada ya hapo kila nikimpigia simu hakuna anayepokea zaidi ya yule dada tu, namba unayopiga haipatikani. Na kwa sababu mara ya kwanza alinielekeza hiki kijiji, nikasema hapana, no, mimi Sterling ya Lamsadei nitakwenda mwenyewe. Kwa nimekuja kwa ajili ya kumtafuta mchumba wangu.
Ah, wewe kumbe msanii,
Yeah, exactly.
wasanii njaa.
Hapana.
Unakatani wasanii njaa, wasanii uchwara. Nishamjua.
Wewe,
Utaki au?
Anataka.
Wewe mchumba wako si ndio yule mkosa kosa makalio? Anataka hiyo flat screen huko nyuma. Yaani anakistiri mgongo tu, si ukalie. Ibaki hivi tu alikuwa na ukalia mgongo. Ndio Mungu kasema we nikupe cha kulingishia ingishia, akamgea.
Wewe umemfananisha mchumba wangu mimi sio flat screen. Mchumba wangu ametoboa tenga, yani yuko vizuri, anaonekana hata akipita kule unasema yes, lile ua, lile ua.
Basi ameshida. Sasa yeye si uko da umetoka unachumpagea hivyo na mguu wako kama vile umewekewa simizi. Aya, sasa iko hivi. Hao watu hao hawapo. Na huyo mkeo huyo mkosa kosa makalio. Mara ya mwisho ni mdunda. Oe. Aliniangalia akajaa. Ita! Kaambia chukua sijui kompyuta, sijui TV. Nikamwambia nikamwachia kompyuta yake. This area around you passing around hawapo. Wako wameenda mapolini. Kwa humu wametoka kabisa.
Safi, nashukuru. Wewe ni mtu sahihi kwangu, na wewe unawajua wasanii, na kweli wewe utafanya nimpate mchumba wangu. Naomba unipeleke huko alipo.
Wewe zae kwa unaingia kichwa kichwa.
We bwana, kichwa cha nini? Huko mimi sasa kichwa tunatumia miguu, tunaingia na miguu sio na kichwa. Yaani masuala ya kichwa achana nayo.
Makalio yako mimi sikupeleki, wewe unadharau.
Sasa wewe unaniambia tunaingiaje kichwa kichwa? Yaani tuingie hivi taka taka taka. Jamani, sitakuwa Masai.
Chacha kupeleka, mimi nakwambia unasema miguu nini? Mimi namaanisha huwezi kuingia kule bila kubusti.
Kubusti nini?
Kubusti Wanzuki.
Aha, kunywa pombe.
Wanzuki itakiwa unywe wewe kichwa keke askari ndio unaweza kuingia kwa msitu.
Sasa mimi wanzo kisijui, labda bia.
Bia. Sasa huko kuna bia Wanzuki, kuna Gongo, Mbetezi. Mwajuma Kifumile anauza Wanzuki. Ai, Nyandundu anauza Mbetezi. Kwa kina Gege na kwa Nyamtandika wote wanauza Wanzuki. Sasa wewe unavyoniambia bia hiyo kwema kwio. Hamna bia huku baba, hapo umefeli.
Kwa hiyo tukibusti maana yake unanipeleka.
Inakupeleka.
Basi sawa, twende.
Kwa wewe una buku hapo.
Usijali kuhusu niachie mimi.
Basi twenzetu.
Tangulia.
Bwana, inataka kunyanyua meki.
Hebu nipe tena.
Inataka kunya Kunyanyua maiki.
Maiki tena kunywa maiki.
Nataka kunyanyua maiki. Pumbavu ushanogewa kenge boy manyoya. Wenzetu.
Sawa.
Nataka kunya.
Huyu bwana huyu kunyanyua maiki, nataka kunyanyua maiki.
Maiki, bwana nataka kunya.
Bwana huyu upande mmoja kanifurahisha, ila upande mmoja kaniuzi. Lakini kwa sababu kaniambia kwamba anapajua alipo mchumba wangu, nitaenda naye sambamba.
We boya.
Sasa kama boya meli iko wapi?
Afu we boya, hebu twende bana.
Sawa, tangulia.
Wajifanya mwenyeji hapa. Nataka kunya akunyanyua maiki. Bwana.
Nataka kunywa.
Wewe tembea vizuri.
Mke wangu, nadhani kunaingia uzito sana juu ya taratibu zetu. Kila tunalolipanga linazidi kwenda tofauti na tunavyohitaji. Kuna muda ambao nilimleta hapa huyo mdogo wangu Mfyata baada ya kumkuta kule porini. Nilipitia pale tulipomhifadhi yule binti, lakini cha kushangaza sikumkuta.
Haujamkuta?
Na sija kufahamisha kwa sababu ulikuwa tuko kwenye kurupushani, na kunatakiwa haraka sana tujue ni namna gani ya kufanya ili tuweze kuyashinda haya kabla yule kijana Chongo hajafahamu kuzitumia nguvu zake.
Isije ikawa huyo binti kuna kitu cha ziada ambacho anatumia ambacho sisi hatukijui. Na hata huyo Chongo, je, akigundua kuwa kama ana nguvu zake za ziada na akaanza kuzitumia, unafikiri sisi tutafanikiwa kweli? Hapo lazima kuna namna, lazima kitu tukifanye, la sivyo hatutofanikiwa.
Sawa, ila nafikiri hakuna haja ya kuondoka jioni hii.
Ndio.
Tusubiri jua lizame, kisha usiku wa leo kuna vitu tuvifanye ili kujipanga zaidi na hii safari, tuingie tena msituni.
Sina shaka mume wangu, tufanye tuwezavyo, lakini kesho tuhakikishe tunamaliza hii swala.
Umegonga mwamba yuko inatoka. Sikiliza. Unajua toka tumekutana sija introduce. My name is Mkono wa Mkonole. I come from Tanzania. My trouble is Mngoni from Songea, Bombi Nyumbi. Age 26 and 24.
Thank you, madam. I give me the water. I love you, sister.
Toya. Sasa mwanangu vidude hatari. Na ubanda una mizigo mitanda mchaki mwenye rasta.
Asa wewe unakoelekea utauponza.
Kwa nini?
Acha tamaa.
Okay.
Wewe hapa tumekaribia kuacha hapa wewe. Nitakuacha mimi hapa.
Sawa, tuondoke.
Alafu na demu wako msahau.
Sasa sikiliza. Ulisema tubusti ndo twende huko. Kama kubusti tushabusti vya kutosha. Sasa twende tukamsake mchumba wangu. Ndio alonileta huko.
Ah, ameshida, ameshida.
Sawa.
Mkono utafikia hapo.
Okay.
Sasa
Sikiliza, hivi acha. Unabeba vya nini?
wachi.
Tunaenda kumsaka mchumba wangu. Akiona hivi atanisema sijai kunywa mimi.
Afu kweli.
Hivi waachia madada.
Ah, nyie madem. Shika hii wewe demu akifupi.
Ah, shuga hizi.
Afu leo unajua una tajiri, unajua una Bill Gates, eh? Unagawa tu. Mupe muruke. Alafu vitu vile pale hivi. I see. Yaani nikisimama hivi, naona kabisa miguu yangu inacheza koma sawa.
Akoma sava. Mimi nicheza yope.
Wewe mpaka niseme.
Bado hujasema. Twenzetu.
Twende. Viacha hivyo sasa.
Ah, basi
Niko karibu nikwambia ita greda. Wenzangu.
We boya.
Hivi vidude navisikia mpaka kwenye.
Sasha rafiki yangu, nilishauri tusiondoke muda ule kwa sababu ilikuwa tayari jioni imeshaingia, na kama unavyojua kule ni msituni. Tungeenda usiku ungetukutia kule na ingekuwa sio jambo jema kwa sababu sisi ni watoto wa kike. Ndio maana nimekwambia itabidi twende asubuhi, hapa tulale, tukiamka asubuhi twende. Au unasemaje?
Nimekuelewa Shami, japokuwa nilikuwa na shauku sana ya kwenda huko ili niweze kutimiza jambo langu. Kama unavyojua siwezi kukupinga katika hili, kwani wewe mwenzangu unaweza kuona mbali sana. Kwa hiyo nitakusubiria mpaka ifike asubuhi ili tuweze kwenda wote pamoja.
Nashukuru sana kwa kunielewa, kwa sababu umekuwa king'ang'anizi sana. Kila ninachokuambia unahitaji kunipinga. Mimi kweli najua. Basi hamna tatizo. Itabidi tupumzike, asubuhi tuende. Sasa itabidi tulale wote hapa. Tukisema wewe uende ulipolala tu uamkie huko na mimi nilale huko, tunaweza tukachelewa tukapata changamoto yoyote. Itabidi tulale hapa, asubuhi tukiamka tuende. Na kuhusiana na nguo itabidi tuvae zile nguo zangu.
Nitavaa tu hizo, hamna baya.
Haya basi.
Nadhani huu muda si wa kulala tena. Kunapaswa kwenda kufanya taratibu zetu ili kujiandaa kwa yale mapambano. Hivyo basi, wewe unatakiwa kutoka hapa kwenda kila njia panda ambayo inahusika kwenye jambo letu. Ufunge, uhakikishe umefunga hasa. Na mimi natoka hapa naenda kwenye maziara, namaanisha makaburi. Naenda kufanya na mimi kile ambacho napaswa kukifanya. Badala ya hapo, nadhani kila mmoja akiwa amemaliza taratibu zake, tutakutana kwenye ule mti mkubwa kwa Nyalwambo. Sawa?
Haina shida mume wangu.
Baada ya hapo ndo tutarudi hapa nyumbani kwa kujipanga asubuhi kuondoka.
Nimekuelewa mume wangu. Nitafanya kama ulivyoniagiza. Maana mwenyewe sijapata usingizi hata kidogo. Nawaza nitafanye nini, nifanye kitu gani ili niweze kushinda katika jambo hili. Kwa hiyo mume wangu nitajitahidi mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, nitapita kote.
Sawa, tutoke muda huu.
Kumekucha sasa rafiki yangu. Na kama tulivyomwomba Mwenyezi Mungu atusimamie katika safari yetu, itabidi tuanze safari. Ila tu nikuombe kitu kimoja.
Hakikisha nikikwambia ufanye kitu ukifanye, na nikikwambia uache kitu uache, kwa sababu kule mimi napafahamu.
Basi sawa Shami, nimekuelewa. Hata hivyo, unaona sijalala kabisa. Nikiitamani hii safari kuanza. Hivyo tunaweza kuanza safari.
Ya anya ya alụ na-eme. Ee, alụ egbuola obodo anyị, nwaanyị na-azọzi eze.
Changamoto ni nyingi zina raundi maisha yangu, matatizo ni mengi yanayosumbua ubongo wangu. Mawazo shakuwa mengi yanaumiza akili yangu, mazuri yangu mbona shasi, ila wanaona mabaya yangu. Napitia vitimbwi misala na bado hata sina wa kunitetea, imani napeleka kwa Maulana, nami ipo siku ataniinua, japo ndoto zageukia mchana. Ai, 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 ai. Ila bado sifi leo, ndo maana nasema bado sifi leo, bado sifi, sifi leo, sifi leo, oh, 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 sifi leo,